Tanzania. Wao wenyewe wanakiri mechi zetu ngumu, ndio maana wanamuimba Chobwedo. Mechi zetu zingekuwa rahisi, je, wangemuimba Chobwedo? Wao hawajakutana na TRA. Wamepiga hata shuti moja golini. TRA yule ndo Tabora ujue. Sawa? Inaonekana mlija wao kwa hawa TRA na Tabora, unaonekana mlija wao upiti. Wanapiga mpira wa kweli ambao walofundishwa na mipango iliyopangwa. Simba na TRA mechi zao kakaangu, wallahi wa bilahi. Chukua mechi ya Singida Black Star na nyuma mwiko, alafu chukua mechi ya Simba na TRA, angalia. Utaona utofauti mkubwa sana. Sasa je, TRA familia yetu? Mtu familia yako anaenda kukukazia kama vile? Asiongopee watu. Kama anavyoongopea, alivyoongopea mwanzo kwa Elie Mpanzu, yeye akajiita Eliza. Leo amebaki na jina Eliza tu, bado kumshika bega kitoke libaki wazi. Maana kwani kuna Eliza wa kiume? Yes, alijiita Eliza. Tutamshika bega kitoke kubaki wazi. Kwa sababu akili zake haziko sawa. Leo uliongopea watu Elie Mpanzu kibisawala, kama sio dirisha dogo dirisha kubwa anaenda kwao. Leo Elie Mpanzu yuko wapi? Washaye kumuuliza hao wenzie. Wakamkamate bega mtoto, labda kuna hali anaitaka sio hali aliyokuwa nayo. Ndio maana kajiita Eliza. Leo tumeona juzi wao ndo walianza kutangaza Chobwedo amemsaini miaka 5. Simba hawajapiga kelele. Leo wao ndo wametupa Chobwedo tushamsajili sisi. Kwa sababu Simba tunaga kelele. Si tunachofanya vitendo, si ndio hivyo? Leo wanasema Sema ni mwalimu timu yake ya moyoni wamehamia kwa Gomez kwa sababu kaenda kuangalia mechi yao. Ushamba mwingine huo. Kwenda kuangalia mpira ambayo ya timu ya ligi unaocheza nayo kwa mchezaji au kiongozi au kocha ni kitu cha kawaida. Wao wametengeneza kipropaganda sasa. Selemani Mwalimu baada ya sijui nani kufunga goli katabasamu, hii ndio timu yake ya moyoni. Huo ni ueliza aliyeutaka. Kweli yule kajiita Eliza, yule kweli Eliza. Tena Elizabeth kabisa. Kwa sababu kama una akili zako timamu, mechi ngapi za Simba wachezaji wao wanaenda kwenye mechi zetu? Ushasikia mtu wa Simba akisema kweli yule Elizabeth? Kweli sio Elie Mpanzu, Elizabeth. Sasa kuna comedy wanatengeneza ambazo hazina msingi. Tuzungumzie football. Mchezaji kwenda kuangalia mechi kwenye timu nyingine ni kitu cha kawaida. Mimi sijui wenzangu wanachukuliaje, lakini mimi niseme ni kawaida. Azizi alikuwa anaenda kila siku na wanachekacheka tu. Uongo. Wachezaji wengi wanakuja. Leo kuna wachezaji wanacheza Ulaya. Wanakuja kuangalia mpira wa Tanzania. Wanazipenda hizi timu. Waache ushamba. Ndio maana mimi nawaambia wazee wao ndio wamwarisisha ujinga na upuuzi. Katika mji huu toka enzi hizo kuna mapoli, wao wamezaliwa 35. Wazee wao kwa akili zao mgando wameenda kutafuta sehemu ya maji machafu Jangwani. Simba wako wapi? Huwezi kufika Dar es Salaam usipofika Kariakoo Dar es Salaam. Kariakoo ni klabu ya Simba. Hivi kuna mtu anaweza kaja akasema naenda Jangwani na ndo mjini? Sasa unaona hao akili zao ziko sawa? Huwezi kunusa harufu ya mavi kila siku ukawa uko sawa. Mavi ya Vingunguti, Gongo la Mboto, wapi ya mifereji yote anapita pale. Na wataka kujenga uwanja ya harufu ya mavi. Waandike Mavi Stadium. Sababu ile ni mfereji wa maji machafu. Na akili zao zimeenda toka enzi hizo wamekuwa vile. Dar es Salaam yote poli unaenda kuchagua eneo pale kwa katika maji. Wewe una akili timamu?
Sawa, tunaenda kushuhudia mchezo wa aina gani ambao mtaenda kukutana na Namungo. Licha ya kuwa umezungumza kwamba Simba anacheza michezo migumu, anacheza michezo bora, mpira unaonekana, lakini ndivyo ilivyo Namungo akiwa nyumbani kwake. Lakini mbaya zaidi yupo kocha ambaye ni kama na Simba kuna namna huoni kama kuna maneno tena yataibuka kama ambavyo umezungumza wewe?
Katika timu ambazo tunaambiwa si familia yetu Namungo. Juma Mgunda, mwalimu bora, mzawa Mtanzania, yuko Namungo. Labda niwape kumbukumbu. Katika miaka 4 waliobeba wao, miaka 2 timu iliyotufanya sisi tusichukue ubingwa Tanzania bara Namungo. Labda niwape kumbukumbu, wasijitie shoti wakati akili zao ziko kama mimavi inayopita pale. Katika miaka 4 waliobeba wao ubingwa, timu iliyotukosesha sisi ubingwa wao wakachukua Namungo wamo. Miaka 2 Namungo tumetoka nao sare 4.
Nyumbani sare 2, Ruangwa sare 2. Mechi ya mwaka jana Namungo na Simba tumeshinda kwa mbinde. Hiyo ndo football. Hiyo ndo soka. Huo ndo mpira wa kusajili wachezaji bora ili tuone. Watu wa Ruangwa, wa Tanzania wote, Masasi, Tunduru na Chingwea, Mtwara kijijini kwangu, Mikindani, Chimbuli, sijui Chitooli, Mauta, Tandahimba, wote tukutane Kassim Majaliwa, tukaangalia football ya Juma Mgunda, football ya Steve Barker. Football iliyonyooka. Mtu akifungwa kila mtu atoka pale kalizika. Mechi ikiwa sare kila mtu kalizika kwa sababu imeonekana football iliyotukuka. Twendeni Ruangwa tukaiangalie timu yetu ya Simba Sports Club, tukamwangalie Libasse Gueye. Lakini kwa kumalizia, mashabiki ni wachezaji wa 12 uwanjani. Mimi kama mwenyekiti wa Mpira Pesa na support hiyo kuwa mchezaji wa 12. Tumerudi Arusha juzi na kampani yangu. Leo tunasafiri tunaelekea Ruangwa dhidi ya nani Namungo. Wana Ruangwa na wana Kusini wote. Kuanzia Somanga tukigonga mchele, chuma inaondoka Ruangwa, tukutane Ruangwa Kassim Majaliwa, na kesho tutaangalia football mida saa 10 inshallah.
Amna matokeo yatakuwaje? Tumalize hapo.
Dakika 90 zitasema kweli, lakini sisi tunataka matokeo.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya tele na kuamka asubuhi ya leo, siku ya Jumamosi, Jumamosi tulivu iliyokuwa njema kabisa. Maisha ya kila mwanadamu huwaga anajipangilia mwenyewe jinsi ya kuishi. Kila mwanadamu kwenye hii dunia. Mimi chaguzi zangu kwenye maisha yangu, kwanza familia yangu. Siwezi kufanya kitu bila hata kujua familia yangu inaishi kwenye mazingira gani. Lakini la pili, starehe yangu nyingine ni mpira. Napenda sana mpira, napenda sana mpira. Mpira napenda unavyochezwa, lakini timu yangu naipenda kutoka moyoni ni Simba. Kwa hiyo kwenye maisha yangu kuna ratiba ya maisha ya familia yangu, kuna ratiba ya maisha ya kutafuta riziki, na kuna maisha ya Simba na dini yangu, sababu mimi ni Muislamu na namuomba sana Mungu kwa imani yangu niliyokuwa nayo, na ndio kitu ambacho kinachonisaidia. Labda niwape tu faida watu. Kuna watu wengi wanatudharau sana sisi tunayetembea na mipira. Wanatuona hatuna majukumu, hatuna la kufanya, watu wa ovyo nini, maneno mengi tunaambiwa. Na kama ukiwa una moyo mdogo huwezi kufuata mpira, sababu tunapewa kashfa nyingi sana. Lakini unaweza ukamuona anayekupa ile kashfa maisha yake dhaifu kushinda hata wewe ambaye unafuata mpira. Si umenielewa hapo? Mimi na familia yangu inaishi, na sitegemei kumwomba mtu riziki, na watoto wangu wanasoma, na maisha yangu hapa mjini nimepanga, lakini nimejenga na nyumba yangu ninayo, ambayo hata nikishindwa kodi naenda kuishi nyumbani kwangu. Kuna siku nitatafuta twende nyumbani kwangu sasa nilipojenga nyumba yangu, na hapa Dar es Salaam, wala sio mkoani. Lakini ni katika mojawapo ya mikakati na mipangilio yangu ya maisha yangu nilivyojipangia. Nimekutana na mtu mmoja Arusha, alikuwa kiongozi tena mwanachama wangu. Kuna swali aliniuliza sikumjibu, lakini sikupenda. Alikuja kugombea uongozi wa klabu ya Simba, sisi na ndo tulidhamini yeye kugombea na akashinda akawa kiongozi wa Simba. Nimekutana naye mechi ya Arusha ya kwanza iliyoahirishwa, ilikuwa Ramadhani, ile zidi ya TRA. Kuna sehemu tulikuwa tunapata iftari, akajifanya kama mimi hakuniona, ila mimi muungwana nikamsalimia, salamu alaykum. Alaykum salaam, kwema bwana, upo bwana Shabani? Nikamwambia nipo. Tuko kwenye sehemu ya iftari, sehemu nzuri tu hivi. Vipi bwana upo? Nikamwambia nipo. Da, hivi Shabani, yani mpaka leo bado upo unafuata Simba? Nikamwambia ulikuja Simba, ulinikuta Simba. Uliomba uongozi Simba, ukaniacha Simba. Nikakupambania ukashinda uongozi, ukaniacha Simba. Leo umekuwa kiongozi mkubwa, inawezekana kwa sababu ya Simba. Mimi nitakuwa Simba na bado niko Simba, na nitasupport Simba na bado niko Simba. Sijui umenielewa?
Hapo nakupata Shabani.
Yani sio jambo zuri kumdharau binadamu mwenzio kwenye maisha yake ya kawaida.
Haya maisha kila mtu ana mnyororo wake aliokuwa nao. Usione wewe waziri, usijione wewe tajiri, usijione wewe kiongozi mkubwa wa dini au wa nini, ukamdharau mwingine ambaye hujui maisha yake anavyoishi. Mi bro, umri wangu nishakata robo ya nusu ya karne. Nishakata nusu ya karne, umri huu niliokuwa nao, nusu ya karne. Nadhani unajua karne miaka 100. Nishakata nusu ya karne. Na nina familia na naishi. Na siishi kwa kumuomba mtu riziki. Najua mwenyewe ninapopambana nipate riziki, familia yangu ishe na watoto wangu waende shule. Ndio maana nikakwambia watu wasituone tunapita barabarani. Kuna wakati tunatoa maneno ya jeuri kwa watu, mtu anapita, hao hawana kazi hao. Usimeelewa?
Machawa.
Hao hawana kazi hao. Hakuna binadamu anaishi duniani bila kuwajibika kwenye majukumu yake, ajue anapata vipi riziki, familia yake ishi. Mimi sio muuni bro. Mimi na familia. Na familia yangu inaishi.
Ni kweli kwamba inasemekana huwa mnalipwa ndio maana mnajitoa sana?
Ndio maneno ya watu wapuuzi sasa. Simeelewa vizuri? Maneno ya watu wapuuzi. Kama tungekuwa tuko Ulaya, Manchester anakuja Tanzania tunafuata Manchester. Au Arsenal iko labda iko nchi gani, au klabu za Madrid nani mashabiki wao wasafiri. Huko mbali tunaiona hapa Al Ahly ikija, hawaji na mashabiki. Esperance hawaji na mashabiki. Kuna Mtanzania yeyote mnafiki ushawahi kumsikia akisema kwamba mashabiki yao hawana kazi, machawa? Kwa sababu wanatoka nje ya Tanzania. Kama ingekuwa wazao wa Tanzania wangeanza kukashifu wenzao. Wasichukulie maisha ya wenzao kama ni kinga au ni nguzo ya kuwasema maneno ya ovyo. Tunachukia sana. Mimi niseme, mimi nimeenda Arusha, nimeanza Singida, nimeenda Arusha, mechi ikaahirishwa. Tukacheza na Singida, tukaenda Mwanza, nikarudi. Nimerudi hapa nimekaa, tumecheza mechi si mbili, nimesafiri, nimeenda tena Arusha. Nimekaa siku 8, siku ya 9 nimerudi Dar es Salaam. Watoto wangu wamekufa na njaa. Watoto wangu wanaenda shule. Tena siku nilivyorudi tu nimeenda shule kuwafuata watoto wangu kuwarudisha nyumbani. Ina maana nathamini mpaka familia yangu, sio kama nazurura tu kwa sababu eti naenda natembea sithamini familia nazurura. Najua na familia. Ndio maana kitu cha kwanza kwenye maisha yangu lazima familia yangu nijue jinsi inavyoishi.